Unajua FIFA miaka mitatu nyuma nafikiri walitaka hii sheria ifanye kazi. Ni lazima kwa vilabu kuwa na timu za wanawake. Si ndio eh?
Ndio.
Ipo kwenye club licensing.
Ipo kabisa hiyo eh?
Yes, ila Azam bado hawajakuwa na timu yao.
Lakini sasa Azam bado. Lakini sio ufungue tu timu ya wanawake.
Msimu ujao si wanaanza sasa.
Msimu ujao mnaanza Azam eh?
Hapana. Bado.
Lakini sio muone kama mfano Azam ana kila kitu, lakini anatafakari kwanza na hili zoezi. Sasa kuna klabu imeanza na hili zoezi kwa shinikizo nafikiri, ila hakuwa tayari. Klabu ni kubwa tu, lakini mpaka sasa hivi wale vijana nimepata malalamiko yao, wana madai, wanadai kupitia hiyo klabu kubwa tu ipo hapa, na nafikiri utakuwa unajua ushindani mzuri tu, klabu kubwa, lakini mpaka sasa hivi madada wanadai.
Klabu kubwa ilikuwa huko kwenye ushindani.
Hivi jua mpaka unadai wanadada ni jambo la aibu sana eh? Dada anakudai vipi mtoto wa kiume? Hebu tuende hapo, unadaiwa vipi na dada? Eh? Noma. Sasa
Kila wanawake pesa ni ndogo sana.
afu kuingia deep nikaambiwa unadai kiasi gani? Au wadaiwa. Mtu anadai milioni moja, milioni moja na laki nne. Milioni moja na laki nne kweli? Ya kufanya mpaka mtu ataandike barua kupeleke FIFA. Si vitu hata vifanyeza huwa anasoma hiyo barua hata sio kazimia sio kafanyaje au akacheka sana. Makini kama dola 500 hiyo au 600 hiyo.
Na hiyo ni klabu kubwa umesema.
Klabu kubwa. Sasa ikafika pindi, kuna siku moja nilikuwa nakatiza hayo maeneo, mpaka mimi ndo maeneo yangu pale, anajua hiyo job. Nakupata gahawa kidogo.
Si ulicheza timu ya vijana?
Nikaona noma heavy limefanyika pale. Ilo noma si nikasogea pale. Watoto wa kike wanagombana na viongozi. Watoto wametoka Kinshasa, Kongo huko. Wakaja katika nchi hii.
Eh bana.
No, nini bwana katisha?
Nitaka niongezee tu hapo.
We mbona unataka?
Alafu ye beki wao sikamie upande wa pili.
Asubiri kwanza. Unaniwaisha. Noma heavy. Nikabidi mimi nisogee pale mzee wa Kudele. Vipi nyinyi? Watoto iko tunadai, iko tuna, yani wanadai pesa zao. Sasa ikabidi kudai pesa zao kwa sababu walileta noma, waliwaleta kwa ndege hapa. Wakasema sasa kwa hasira zetu mtarudi na basi.
La.
Mtarudi na nini? Na basi.
Bas.
Wakarudishwa kwa basi kutoka hapa Dar es Salaam mpaka huko Lubumbashi, sijui si wapi huko. Sasa njiani wakapata misukosuko mikubwa sana kwa sababu walikaa waka overstay, mimi nakwambia. Siku zao zilipita za kuishi katika nchi hii. Kwa hiyo wakakutana na misukosuko kibao. Sasa kila wakikamatwa wanasema mmetoka klabu gani, ndio wanahitaji klabu.
Ni aibu lakini hiyo.
Hivyo unaonaje hiyo aibu eh?
Ni aibu, aibu kwa kweli.
Sasa nikasema sasa mambo gani haya? Alafu ukisikia madini wanawadai ni pesa nyepesi kabisa. Ndipo mmoja alipokwenda zake kule Kongomani wakampitia kwamba wengine hapa wenzao.
Wale wanasajili takia hawakuwa na timu msimu uliopita.
Wakawahi.
Kila siku wanatangaza wachezaji.
Leo wanasajili wakampitia na udada ukimuuliza na Mkongomani anakwambia ile klabu sichezi maisha yangu yote. Nikasema usiseme hivyo.
Na alikuwa moja kati ya wachezaji wa muhimu msimu uliopita.
Yaani hii alikuwa sentafu mtu sana, lakini sasa nikabidi nifuatilie kiasi gani mnadai.
Alicheza center alicheza pia kama mshambuliaji.
Unajua mtu nikajua labda milioni 40, 60.
40 kwenye soka la wanawake.
Mmoja anadai milioni 1,400,000 mpaka leo anazungushwa kama katapila. Milioni 1,400,000 binti, hata wewe unaweza ukamlipa huo mshahara, hiyo pesa yake.
Unajua nikwambie, nikuibie siri hapo mzee wa Kudele.
Inauma.
Hiyo ni athari ya klabu kung'ang'ania. Kung'ang'ania. Unajua pale ulipopita ukakuta mzozo. Wale si waling'ang'ania kama hii yetu sisi. Kwa Wamba akasema kwa hiyo akonunye basi jiendesheni.
Ling'ang'ania wakaachia. Kwa maana sasa hivi inaweza ikawa katika hali nzuri. Basi
Sasa kwani nani?
aliahidi.
Skaidi yule kwamba msimu ujao ikishindikana.
Sasa okay. Sasa kama kaahidi, wapo wanaedai pesa zao.
Langu jicho.
Tuone kweli wameahidi, waanze na hao wanaedai,
Walipe kwanza.
Mimi naamini jamaa atasuluhisha kwa sababu msimu ule wa nyuma
wawape pesa zao. So suluhisho hapo job.
si atasuluhisha, maana atatoa pesa, si ndio?
Wapewe pesa zao. Unajua kumdhulumu mwanamama ni jambo la aibu sana.
Atasuluhisha kwa kutoa pesa. Kwa sababu sasa hivi Mwamba alipiga hiyo kwenye kampeni. Sasa hivi atatoa. Sikapita kwa pitia mgongo huo kwenye kampeni pia.
Wenyewe nifunge na hili jambo, wenyewe wanakwambia Waarabu,
Moja kati ya ajenda zake atatoa.
Kodi imefunguka.
al-ummi madrasatul, mama ni chuo.
Bwana we.
Sasa wewe
Ili sio swala la kuficha ficha kusema uweke kodi bwana we. Liweke tu hiyo.
kodi ya nini tuje bado kuna haraka, watajua wenyewe hapa kama mahakamani tu. Piga nyundo mwenyewe utajua kama hapa ni nani.
Hatajwi mtu.
Wapeni wakina dada wakina mama fedha zao.
Sports Arena.